Iwe kila mtu amepewa, wengine uso, wengine masikio, wengine macho, wengine kinywa, wengine moyo, wengine mikono ya biashara, wengine miguu, wengine uso wa mvuto, wengine kauli nzuri ya kuzungumza na watu, wengine uwezo wa kutambua nyakati na majira. That is how God works. Religion does not give us what we are looking for, but religion is a plate that carries food in it. We don't need to eat the food together with the plate. Dini hizi hazitupi tunachotafuta. Dini hizi ni sahani zimebeba kitu ndani. Kuna sahani mbaya na sahani nzuri, lakini cha muhimu ni nini kimebebwa ndani ya hiyo sahani. Kwa hiyo vipawa, gifts, vipawa kwenye maisha vinatoka kwa Mungu. Mtu anapozaliwa tu anakuwa na kipawa fulani. Wengine authority ya kuzungumza, akizungumza unahisi kuna mamlaka fulani nyuma yake. Amepewa kinywa chenye nguvu, kinywa kisichobishaniwa. Na mtu anakuwa hajui kwamba kipawa chake cha kumpa fedha au cha kumpa mali ni kwenye kile kinywa, alafu anaanza kutafuta kupata mali kwenye vitu vingine. Atakuja kupata, lakini kwa ugumu sana na sio kwa kiwango kinachotakiwa. Na ndio maana siri ya kufanikiwa ni kugundua eneo la kipawa chako. Kuna wengine eneo la kipawa chako ni kusema, wengine kushauri. Mimi nilipokuwa mtoto mdogo, nina miaka 8, 10, nilikuwa napigwa sana nyumbani kwetu kwa sababu siku zote za maisha yangu nilikuwa nakaa na wazee. Utanikuta mara fulani wazee wanacheza bao na mimi niko pale, lakini wananisikiliza wale wazee, wananisikiliza na mimi naongea nao, na mimi nilikuwa nashangaa mbona wazee hao wananisikiliza. Mnakimbiaje? Mnakimbiaje? Mwache, mwache, usimshike, mwache, mwache. Au ni mkeo? Au ni mkeo? Mwache akimbie, huko mbele nipo. Mwache, pambana naye walimu, mwache. Huko mbele nipo, nyuma nipo. Ukitaka kumshika utatumia nguvu nyingi. Kule mbele chooni nipo. Kule unakotoka nipo. Utapoteza muda, utaenda wapi? Sikimbii. Twende pole pole. Twende pole pole, nakimbia. Ni mkeo. Ni mkeo. Ah, kumbe ndio maana nilikuwa nashika sana. Pole bwana ndugu yangu. Acha nije nikushike mkono wa pole. Kumbe ndio maana nimekuwa unashika kwa nguvu sana. Samahani bwana. Nilikuwa nakuzuia kumbe unashika mali yako. Atakuwa sawa. Unajua shida yake? Haujui. Hujui kabisa.
Sijui shida yake.
Ni mkeo kwa miaka mingapi?
Zaidi ya 7 hivi.
Zaidi ya 7. Sikiza nikwambie shida yake. Wewe ni mkeo alafu hujui shida yake bwana. Sikiza nikwambie, mkeo yule ana nyota. Ndio maana mkeo huwa anaota ndoto. Si ndio eh?
Eh,
Anaota ndoto, anakwambia leo ilikuwa hivi, na baada ya kuota ndoto kila alichokiota huwa kinatokea, si ndio?
sawa kabisa.
Mimi nakufahamu.
Tukufahamu.
Sikiza nikwambie maisha ya mkeo sasa. Yaani yeye huwa akiota ndoto, akikuhadithia baada ya muda kila alichokiota kinatokea. Na wewe unashangaa, mbona mke wangu huwa mnasema mke wangu ana ndoto mbaya, ana macho mabaya. Lakini sio kwamba ana macho mabaya. Huyu mke wako kwa asili yake amepewa na Mungu macho ya rohoni, macho ya kuona. Mwanadamu ana macho haya ya nyama na ana macho ya rohoni. Macho ya rohoni ni kwamba mtu amepewa uwezo, akilala anakuwa anaviona vitu kabla havijaja, na anaviona lakini kwenye sura ya ndoto, akikuhadithia, mkisubiri baada ya muda vinatokea. Kuna watu wenye kipawa cha namna hiyo. Shetani huwa anawachukua watu wale, anawafanya kuwa waganga wa kienyeji. Kila mganga wa kienyeji unamuona alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa na kipawa cha kinabii cha kujua yajayo. Shetani anapomchungulia yule mtu anamchukua, anamfanya kuwa mganga wa kienyeji au mpiga bao. Wapiga bao wote ni watumishi wa Mungu walioibiwa, waliletwa kwenye ufalme wa Mungu kama manabii, sasa wakageuzwa wakaanza kutumiwa nyota zao. Na ndio maana mission ya ufufuo na uzima ni kurudisha kila kilichoibiwa, zikiwemo nyota, vikiwemo vipawa, ikiwemo ndoa, ikiwemo fedha, ukiwemo uso, ikiwemo ajira, ikiwemo mume, wakiwemo watoto. Yule mkeo yule, siku chache zijazo atatabiri, ataona vitu, ataombea watu, watapona. Ndio maana walio ndani yake wanasema nakimbia, nakimbia, kwa sababu wanajua leo lazima sembe itoke. Umeelewa eh? Ndio. Wewe ni mara ya kwanza kuja hapa. Mara ngapi?
Kwa muda mrefu nani kama kutoka Kawe
Toka yuko kaka. Lakini hii kitu ilikuwa haijatokea. Ilikuwa haijatokea.
haijatokea.
Leo ndio siku yenyewe.
Siku ya leo sasa na mguu na miguu inanisumbua zaidi ya miaka 2 sasa.
Miguu inakusumbua.
Nasumbua sana. Mashetani wananipiga sana usiku. Kila kisambaratisha lakini wanarudi pale pale.
Miguu inakuwa inasumbua.
Inasumbua sana.
Mimi nitakuombea sasa hivi miguu itakimbia. Utakimbia kunizidi mimi.
Sasa hivi tu yani. Sio kesho, sio kwa imani. Sasa hivi. Unaamini hayo?
Naamini kabisa.
Niangalie mimi.
Nakuangalia wewe.
Kuangalia kuanzia leo unaitwa mzee nani?
Mzee Steven.
Kuanzia leo ewe miguu mbebe mzee Steven. Na kuagiza miguu umbebe mzee Steven arudishwe awe kijana kabisa. Kama akitamani soka awe na uwezo wa kucheza. Mzee Steven niangalie mimi, alafu simama bila kujiuliza. Simama, alafu unaniona mimi mzee Steven, anza kunifuata kwa nyuma. Twende wote. Twende mzee Steven. Twende mzee Steven. Kimbia unanifuata. Anakimbia mzee Steven huyo. Kimbia unanifuata. Basi ndio kwa heri. Mkeo utakwenda kurekebisha kule sawa. Nikupe haki bwana, nikupatie mzee Steven, nakupenda. Leo ni siku yako, si ndio eh?
Nimepata bahati kuwa na wewe mchungaji kwa kazi.
Asante sana.
Nashukuru akupe nguvu na uweza unaoifanya.
Asante, asante. Amen, amen.
Wewe ni mtu ambaye unawasaidia Watanzania wote, wagonjwa wanakuwa wazima, wanaoumwa wanakuwa wazima. Wewe ni paa wa Mungu. Leo hii hakuna anayeweza hii kazi. Umati umejaa huu wote, nani anaweza kazi unaofanya wewe? Akichimba shimo atatumbukia yeye mwenyewe. Akichimba shimo juu yako atatumbukia yeye mwenyewe. Mimi niko kutoka Tanganyika Packers, naona kazi unayoifanya ni ya Mungu, sio ya kubahatisha. Bwana awe na wewe kabisa.
Ah, mzee Steven bwana. Mzee Steven ni bonge la mhubiri eh? Mimi ndio namuona leo. Mzee Steven mkeo nitamsaidia sasa hivi. Jamani, mwangalie huyo ni mke wa mzee Steven huko. Maana watu wengine hawachelewi kuona mchumba. Mzee Steven yuko hapa. Mtaumia. Kwa hiyo unaona, kila mtu ana kipawa. Na ndio maana Biblia inasema hivi, kipawa cha mtu humketisha na wafalme. Kila mtu ana kipawa ndani yake. Kuna wengine kama mama na mama walipokuwa mabinti hawakugundua kipawa chao, wakahangaika na mambo mengine ambayo hayakuwafikisha walipotakiwa kufika. Sasa wanapokuwa watu wazima unagundua kwamba unajua, ningekuwa niliifuata njia ile ningefanikiwa. Usijute. Hakuna njia ambayo ni ndefu unaweza kupotea usiweze kurudi. Mungu anaweza kurudisha kwenye njia hata kama ukiwa na miaka 75. Mpigie Bwana makofi. Hizo ni habari za matumaini. Hizo ni habari za matumaini. Mungu wa Ibrahimu alimpa Ibrahimu watoto akiwa na miaka 90. Sembuse wewe. Nipite wapi? Nipite? Huko si chini ya ghorofa umesahau. Eti pita. Kwa hiyo namna hiyo. Nataka Mungu anisaidie, nataka niandike kitabu kinaitwa Magonjwa ya Kichawi. Pigie Bwana makofi kwa sababu hiyo. Kitabu magonjwa ya kichawi. Unaambia mtu ni ukimwi kumbe sio. Sikiliza nikwambie issue hapa. Nimesikia raha. Nimesikia ndani yangu kitu kimerukaruka. Sikiliza nikwambie. Nimekuonyesha uziwi wa kichawi, ububu wa kichawi, udhaifu wa kichawi. Sasa sikiliza vizuri. Kuna watu wako hapa unajisikia mdhaifu. Kwa mujibu wa udhaifu wako unaona ni dalili zote za ukimwi. Kwa hiyo unaogopa kwenda kupima kwa sababu unaona kabisa uzito umepungua kilo 10, nywele zinaweza kuwa za ajabu ajabu, ngozi imeweza kuwa ya ajabu ajabu, kwa hiyo unahisi nimeathirika. Sikiliza nikwambie experience yangu. Kuna watu anaweza kutumia roho, hiyo roho ikaambiwa ikiingia ndani yako idhihirishe dalili zote za ukimwi, ili kwamba wale wanaotaka kusaidia wakate moyo, waseme kwamba si wenyewe ni ukimwi hata hauponi. Hata wewe mwenyewe uone kwamba ni afadhali nisiende kupima kuliko nikipima nikaonekana ninao nitadhoofika zaidi. Nataka kukwambia mimi hivi, kila kilichotumwa uwe ni ukimwi.